Zetu, karibu tuandamane hadi tamati. Viongozi wa kidini wameongoza hafla ya maombi ya kitaifa katika ikulu ya Nairobi ili kumwomba Mola atuondolee janga la virusi vya korona humu nchini. Viongozi hao wamewarai Wakenya kutubu na kufuata ushauri unaotolewa na serikali na haswa Wizara ya Afya ya jinsi ya kuzuia maambukizi ya korona.
Tumepewa mikakati mbalimbali na wanaolinda afya ya jamii, public health, jinsi ya kujikinga na kujikinga tunaowapenda. Tunaalikwa kuyasikiza kwa makini na kuyatekeleza. Kadiri tulivyoketi hapa na tulivyoonyeshwa tumeketi pale, ni wazi kabisa kwamba ugonjwa huu, keep your distance. Ugonjwa huu usisalimie. Ugonjwa huu tusiwe wengi katika jamaa pahala pamoja. Japo kuna changamoto zake. Tujifunze njia mpya ya kuwa Wakenya, kwamba tunalindana maisha, tunakingana maisha, tunasaidia nchi yetu iweze kuwa hai, jamaa zetu wawe hai. Kwani ukisoma kwenye maandiko ya wale wanaohesabu ni wangapi wamefariki, ni wangapi wameathirika, utashtuka kwamba ni maelfu na maelfu katika nchi mbalimbali. Kenya yetu tumetangaziwa tu mwezi huu tulio, na sasa tunaambiwa wanaendelea wachache walioko, lakini tusipojihadhari sisi tutakumbwa na haya.
Lord, here we are this day praying. May you help us, O God, as a religious leadership in this country, from every denomination and from every affiliation and religion, my Father, to stand to be counted at this point in time. Lord, we pray that you may help us, O God, to become that voice that will say, "Thus saith the Lord." Lord, I pray that even as we raise our voices before you and stand in the gap, Lord, as your word shows us that whenever there was trouble in the land, Father God, the priests and the Levites stood and took the first step, and then the leadership of the land saw the way. We pray that you will help us, oh God, in this nation, that we shall work together, loving Father, as a national leadership, at the same time as a prophetic voice in the name of the religious leaders that you have raised in this country.
Mungu, wewe ndio unatumia maarifa na akili mwanadamu, kwa sababu wewe ndio uliyeumba. Tuomba Bwana upanue sasa mawazo yetu na hasa wale ambayo uliwapa ujuzi, ili Mungu tiba iweze.
Ya Allah, we raise our hands to you, the most merciful. Ya Allah, we pray to you, we beg you that you continue giving courage and determination to our health providers, doctors, nurses and workers to continue giving their services to this great nation. We pray for their families to bear with them in these hard times and give them all the support they require. We pray to our beloved government to stand by them and facilitate these services to make it easier for our nation.
Bila shaka Mwenyezi Mungu anajibu maombi. Kwingineko ni kwamba maafisa wa Wizara ya Afya wamenyunyiza dawa katika soko la Gikomba kama njia moja ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Soko la Gikomba hushuhudia idadi kubwa ya watu kila siku. Zoezi la kunyunyiza dawa hapa jijini lilianza mapema juma hili katikati mwa jiji na linakusudiwa kuendelea hadi pale hali itakavyorejea shwari.
We were to come and educate the community and we disinfect the area they are staying. One, when you educate a community, you tell them about this corona, they will get the message correctly, they will remove more fears, And then they will take it positively so that they can control the disease. Number two, we are fumigating and spraying the area they are staying so that we can minimize more contamination of either coronavirus or any other bacteria.
Tumefurahi vile hawa watu wamekuja wakatusprayia, lakini hawajatumia ile njia yenye inafaa. Sisi naona tukiandamana kuna zile lori zinakuja zinatupiga maji hivi kama tumeandamana. Saa hii wamekuja na ile spray ya kuspray tu kahawa huko nyumbani huko. Ile hata hakuna mahali ina spray mbali, ina spray tu hapo tu kidogo kidogo.
Viongozi wa magharibi wakiongozwa na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula wamezuru hospitali ya rufaa ya Webuye na kuelezea hofu yao kuwa kaunti hazina uwezo wa kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Viongozi hao wanataka serikali kuu kuingilia kati pamoja na kuongeza mgao wa fedha. Baadhi ya kaunti zimetenga vyumba maalum vya wagonjwa wa korona, lakini cha kushangaza ni kwamba havina hata vifaa vya kutosha.
We have an isolation center that has been set up in this hospital with about 8 beds that are available. As we do that, we have also a proposal to basically turn one of our health centers, the neighboring health centers, into also another isolation center. That will give us maybe an additional 18 beds that will give us then a total bed capacity of isolation of about 26.
Waziri Kagwe, kindly, the funds are very insufficient in this county. And given the billions that have come in, even from the UN, kindly let them be dispersed as soon as possible.
The government of Kenya spent billions of Kenya shillings buying these tear gas bowsers, the one that were using to tear gas, my good senator, when they were on rampage. And that the same government should consider now filling these bowsers with sanitizers so that very early in the morning we sanitize our major cities.
This team of leaders will next week, as early as is practically possible, probably Monday, be meeting the National Minister for Health, the Honorable Mutahi Kagwe, to discuss with him the possible levels of intervention that they can do for our county so that in case of necessary preparedness, we can partner.
Mahakama ya Malindi imefanya jaribio la kuendeleza shughuli zake kwa kutumia teknolojia ya Skype kusikiliza kesi kutoka gerezani ili kupunguza msongamano wa wafungwa kama njia moja ya kukabiliana na hatari ya maambukizi ya virusi vya korona. Hatua hiyo inalenga kuondoa msongamano katika gereza la Malindi pamoja na kuhakikisha kesi zinasikilizwa na uamuzi kutolewa kwa haraka kwa kutumia teknolojia.
In this epidemic is the first time we are testing the use of ICT. What we are doing today is that we have a video link. The judiciary has fitted us with a smart screen, and on that smart screen we are able to connect digitally to the prison. And then we're doing the mentions of prisons today. And we hope that this is going to help us to decongest the prisons today.
Mimi niko affected sana na hii mambo ya coronavirus wakati ilitangazwa na koti ikafungwa, mpaka sasa hii hakuna abiria tupate. Mimi ni mtu wa taksi, nimekaa hapa since asubuhi na mpaka sasa hii imefika jioni, nimebeba tu abiria mmoja, na niko na majukumu sana, manake kwa siku huwa ninatengeneza kama 5,000 na leo hata nimepata tu 500, nimebeba abiria mmoja.
Na huko Mombasa ni kwamba serikali ya kaunti hiyo imeahidi kuchimba mabomba ya maji kwenye kivuko cha Likoni ili kuhakikisha eneo hilo lina maji ya kutosha. Maji haya yatatumiwa na wanaotumia kivuko hicho kuweza kunawa mikono yao kila wakati. Kulingana na waziri wa maji wa kaunti ya Mombasa, Tawif Balala, shughuli hiyo itachukua muda wa siku 2 kuchimba kila bomba. Tayari mifereji ya maji imewekwa kwenye maeneo yote mawili ya kivukio cha feri cha Likoni.
We have to have a way of crossing these guys safely and without transmitting this virus to the other. But so far, I can assure you that in Mombasa, there is zero cases of coronavirus. But we want to keep it that way. And how do we keep it that way is by being careful and not being careless. So we have been mandated and tasked to put water points. So we've installed 100 standpipes on either side, and we have provided the water through the water tank that you can see up there. Currently, we are bringing in water with water bowsers, but from today, we are also bringing the main water source here so that the pumping can continue 24 hours to cater for the traffic flow of the Mwananchi going in and out of Mombasa. We are also going to sanitize the water so that when you wash your hands, your hands is free from any virus that can be transmitted to somebody else. We are starting to drill the boreholes from tonight. So from tonight, we will start from the island side, and after we finish, we will move to the mainland side. But currently, we are using our water bowsers from the county to come and fill the tanks. That is ongoing, and so far, there have been no challenges and everything has been going on smoothly.
That is a process that started from Monday, and it's going on well. The stakeholders here, Red Cross is playing a very big role, both mobilizing for sensitization of people and also mobilizing resources for us.
Barabara kabisa. Ni mikakati mbalimbali, mtazamaji, katika juhudi za kukomesha korona. Tukisonga mbele ni kwamba muungano wa wahudumu wa afya umeitaka serikali kuwaajiri wahudumu 357 katika maeneo ya mipaka na kaunti zote 47 ili kupambana na virusi vya korona. Aidha, muungano huo umeitaka serikali kufunga baadhi ya huduma ili kuzuia kuenea kwa virusi hivyo.
We want to thank and acknowledge the government for the swift action in the containment and control of the coronavirus. However, we wish to relay our concern regarding preparedness for coronavirus preparedness as a country, especially with the heightened probability, with the direct and direct contact with the affected persons. The government needs to scale up its efforts to prevent entry, transmission, and case management for the virus transmission in the country. While the country has scaled up entry screening, we note that there is shortage of personal protective equipment countrywide, even for the frontline health workers protecting the country against the virus. We recommend lockdown of non-essential services and some essential services that might contribute to the transmission of COVID-19 for 14 days. An example is bars and restaurants where people unconsciously and unsuspectingly dance and hug each other, then come back home and expose their families. Only high-ended hotels that host foreigners and compliant with public health guidelines should remain open. We closed them during the census. Why not now, when we are fighting this invisible monster? The public health officers and technicians should be mandated to carry out intensive surveillance and follow-up of contacts and defaulters. Since devolution, the national government and the county government have not recruited this cadre of health workers whose core mandate is prevention and control of diseases.
Since its emergency, we have been in the forefront to check into it that we safeguard the lives of our populations. And our people really are lacking the protective clothing, the way the Secretary General has read. And we are appealing to every county and the national government to provide these facilities. It is important that we protect our people while they are doing the good work that they are discharging the services.
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi anamtaka waziri wa afya Mutahi Kagwe kuhakikisha walemavu wamepata vifaa vya kupima virusi vya korona. Kulingana na mbunge huyo, taifa linapoendelea kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona, serikali inafaa kuwakumbuka walemavu ambao wengi wao hawana uwezo wa kujipeleka kwenye vituo vya matibabu.
Please listen and follow instructions as they are coming out, because that is what will save lives. That is what will also control the spread of this virus. Secondly, we also like to ask the minister to extend this coronavirus testing to even the streets, go to the slum areas, people with disability.
I think they are most vulnerable because when you tell people that you don't touch, you don't do ABCD, and yet somebody is using a wheelchair or is crawling on the ground, it is very difficult for those people not to be infected. So we need to find how do we help people with disability? How do we help people living in slum areas where that social distance that we are prescribing of about 1 meter or 2 meters away, it's not possible because even the way they live, even the way they socialize, it is completely the opposite of what you are doing.
Mkurugenzi mkuu wa wakfu wa amani unaojulikana kama Global Peace, Daniel Juma, amewarai wanafunzi walio nyumbani kuzingatia masomo ya kidijitali ili waendeleze masomo yao wakati huu ambapo shule zote zimefungwa kutokana na virusi vya korona. Amewataka wazazi walio na wanafunzi shuleni kufahamu kwamba kuna masomo mitandaoni ambayo inaweza kuwanufaisha wanafunzi.
We have been very, very strong on the area of education. We believe that if you transform education, and also that education is the key to sustainable peace and development. And we have been working with schools to be able to educate our kids, to be able to ensure that our kids are well informed about issues of peace and about issues of character and issues of creativity. But right now, as you're aware, the government has discontinued learning in schools, which I think is laudable because when you have crowdings, when students are crowded, then it also increases the possibility of infecting others. So I want to encourage all the students who are at home to make use of this time to study. Actually, it's a very good opportunity for you to do your homework, also to be able to do research. If your parents have bought for you laptops or tablets, use that to be able to learn. Use resources such as YouTube. If you go to YouTube, you will get any content. If it's geography, biology, whatever content you're looking for, you will find it there.
Na mtazamaji, taarifa za Mbiu Wikendi zinachukua mapumziko mafupi, lakini tutarudi hivi punde na mengi zaidi. Endelea.